Tumepata barua kutoka bodi ya ligi kwamba uwanja wetu wa Sabasaba umezuiliwa kufanyika kwa michezo ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo timu yetu ya Njombe Mji imeelekezwa na bodi ya ligi kwamba uwanja watakaotumia kwa kama wa nyumbani ni uwanja wa Samora ulioko Iringa. Kwa hiyo kwa kuona ugumu na uzito wa swala yenyewe kwamba timu ya daraja la kwanza ianze kusafiri mechi zote 24 za ligi daraja la kwanza, tukaona ni jambo gumu sana na zito, na inawezekana ikapelekea timu yetu ikashindwa kuendelea na mashindano. Kwa hiyo tumeandika barua kuiomba TFF tutumie uwanja wa mbadala wa Amani Makambako ambao nao tulikwisha utumia wakati timu hii inapanda kwenda ligi kuu. Kwa hiyo tunategemea TFF watakubali ombi hilo, kwa sababu walifikia tu uamuzi wa moja kwa moja, hawakuipatia nafasi Njombe Mji kuwa na option nyingine, kwa sababu kwa kawaida kinachoeleweka ni kwamba timu inapewa option ya kuchagua uwanja mwingine ambao utautumia badala ya mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tumeomba uwanja wa Amani Makambako ambao uko vizuri, nadhani whether leo au kesho anaweza kuja mkaguzi kutoka TFF na maamuzi yatatolewa kuweza tutaendelea kutumia uwanja wa Amani au wataendelea kuwa na msimamo kwamba lazima twende uwanja wa Samora kule Iringa. Lakini niseme tu kwamba kwa kutumia uwanja wa Samora Iringa, maana yake kwamba tunaivisha timu yetu au timu ya Njombe Mji mzigo ambao hata katikati ya mashindano sidhani kama wataweza kufika, sidhani. Na hilo tumekwisha waeleza wazi, ni swala ambalo liko wazi. Hizi timu za daraja la kwanza uwezo wake ni mdogo sana. Kwa hiyo unapopewa ni kama adhabu hii sasa kwao, lakini ndio hivyo, tunasubiria nini kitatokea baada ya barua. Kwanza wamesema Pitch yenyewe haiko kwenye hali mzuri, kwa maana ya kwamba kuna maeneo yana vipara vipara, lakini pia wamesema sehemu ya kubadilishia huko kuna matatizo kwenye vyumba vya kubadilishia na mabenchi ya ufundi nayo yana matatizo. Kwa hiyo sehemu hizo ndizo ambazo wamezieleza kwenye barua kwamba zina mapungufu makubwa na ndio imepelekea maamuzi ya kutotumia uwanja huu wa Sabasaba mjini. Kwa kweli mazungumzo yameanza siku nyingi, lakini bado hayajazaa matunda kwa sababu la gharama hizo za kuboresha huu uwanja. Sasa sijui tunakoelekea, kwa sababu na sisi pia kama chama cha mpira tumeamua kuvolunteer kufanya marekebisho yale ambayo yanatakiwa ili timu yetu iweze kurudi kwenye uwanja huu. Kwa hiyo katika wiki ijayo tunategemea tutaanza kumwagia maji huo uwanja, na tunadhani kama hali ya hewa Njombe mnavyofahamu, ndani ya siku mbili tatu utaona tayari kumekuwa evergreen. Na gharama zingine ni eneo la changing rooms, hizo ndizo ambazo tunaweza tukazifanyia maboresho, na hizo benchi zetu za ufundi ambazo mnaziona ziko hazina cover kwenye kama zilivyo.